Ibana, mambo vipi? Kama umejua kwamba Harmonize na Diamond Platnumz kwa wakati mmoja wamekuwa na show katika nchi mbalimbali. Mfano kama Harmonize ana show huko Marekani, lakini Diamond Platnumz ana show huko Berlin. Ibana, Harmonize ameanza na vionjo vingi sana kama kawaida, kijana huyu amekuwa na mambo ya tofauti tofauti. Sasa ameanza na massage aliyofanyiwa akiwepo nyumbani kwake hapa hapa Dar es Salaam. Ibana, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi ni massage alipokuwa anafanyiwa katika nyumba yake hiyo. Ibana, alikuwa na mwanadada mmoja tu ambaye mwanadada huyo ametoka katika ofisi moja kubwa sana kwa ajili ya kufanya massage hapa mjini Dar es Salaam. Lakini pia Diamond Platnumz na yeye kwa wakati huo huo naye amekuwa akifanya mazoezi na rehearsal nyingi sana ambazo amekuwa akizifanya akiwa katika kundi kubwa la Wasafi. Huko kumetoka story mbalimbali ambazo zinasema kwamba Diamond Platnumz anapokuwa anaenda katika show huwa anaenda kipole sana, anaenda kinyonge, lakini huwa akifika katika stage huwa anafanya mambo ambayo ni makubwa zaidi. Lakini pia Harmonize ni mule mule. Harmonize kitu kinachompa nguvu basi yeye kwa muda huu ni kwamba amejiandaa vema tofauti na mwaka jana. Mwaka jana kipindi ameenda kuperform show katika nchi huko Arizona, Phoenix Arizona, huko wanapaita Marekani. E bana, kijana huyu amekuwa na mambo mema na tofauti zaidi kama ya Diamond Platnumz. Huko Arizona Harmonize anapaita kwamba ni nyumbani kwa sababu huko ndipo anapotoka DJ Storms. DJ Storms ni mmoja kati ya promota mkubwa sana aliyopo katika kundi la Konde Gang. Amekuwa akipromote show zao kuanzia kile kipindi ambacho Harmonize alitoa albamu yake ya kwanza Afro East mpaka albamu yake sasa hivi ni ya tatu. Sasa hivi mpaka kutoka Made for Us na sasa hivi Singleagain ameenda nayo katika soko zima la mziki wa huko Marekani. E bana, na mengine mengi ambayo nitakusogezea. Harmonize kwa muda huu ni muda wake wa yeye kwenda mbele zaidi na mbele zaidi, kwani ambayo amekuwa akiyatarajia katika maisha yake tangu akiwa WCB Wasafi ilikuwa ni haya. E bana, sitakuwa na la ziada, bye bye for now.